Kamati kuu ya chama ilikuwa na kikao chake kilichofanyika kwa njia ya kidijitali kikiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ajenda kuu ya kikao hicho ilikuwa ni kutathmini hali ya kisiasa nchini baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika tafakuri hiyo, kwenye ajenda hiyo, kamati kuu ilifanya maazimio kadhaa. Ilikuwa na maazimio kadhaa kwenye ajenda hiyo. Sasa leo kwa niaba ya katibu mkuu tumepewa kuzungumzia kuhusu azimio moja kati ya maazimio hayo mengi ambayo yamefanywa jana na kamati kuu. Tutazungumzia azimio moja na maazimio mengine yatazungumzwa siku chache zijazo, tutawajulisha na mkutano na waandishi wa habari utakaofanywa na mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe. Kwa hiyo atafanya mkutano, tutawataarifu ni lini, kuanzia kesho tutawataarifu siku ya kufanya, lakini leo tunafanya presi hii, tunazungumza na Watanzania kuhusu jambo moja. Jambo lenyewe ambalo tunataka tuzungumze na nyie na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania linahusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma ambalo limetangazwa likiwa wazi baada ya kifo cha aliyetangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Nditiye. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala hilo tu, na mengine kama nilivyosema atazungumza mwenyekiti wa chama taifa kwenye press ambayo mtatangaziwa. Sasa sisi Chadema kwenye kamati kuu ya jana tumekubaliana kwa pamoja kwamba sisi kama chama hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Sasa kwa nini hatutashiriki? Ni vizuri mkafahamu vizuri. Kutokushiriki ni jambo moja, lakini sababu ni jambo muhimu zaidi. Ndugu wanahabari, nyie wote mnafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu vizuri kwa sababu nyie mlikuwa washirika muhimu sana kwenye uchaguzi ule. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka jana kwenye uchaguzi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Jeshi la Polisi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na TAKUKURU kwenye uchaguzi ule. Baada ya kumalizika uchaguzi ule, chama kilitoa tamko la kutotambua matokeo ya uchaguzi ule kwa sababu ya kilichofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Sasa hapa mimi nitawakumbusha mambo machache tu yaliyofanyika mwaka jana, na hayo ndiyo yanayofanya tuone hatuna sababu ya kushiriki huu uchaguzi mdogo. Mambo yaliyofanyika mwaka jana, mnajua wagombea wetu wengi wa udiwani na ubunge walinyimwa fomu za tume za kuomba kuteuliwa kugombea. Ni mashahidi, tulifanya press hapa mara nyingi, mlikuwa kule ground, mmeona hali ilivyokuwa. Wagombea wengi walinyimwa fomu. Waliyefanikiwa kupewa fomu, wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Nyie mnajua wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Na nikianza kwanza waliyenyimwa fomu, kwa mfano kwenye jimbo la Ruangwa ambako anatoka waziri mkuu akatangazwa kwamba amepita bila kupingwa, mgombea wetu alitekwa akafichwa kusikojulikana, baadaye alipokuja kupatikana akapambana kurudisha fomu, wakamkatalia kurudisha fomu. Jimbo la Mtama, mgombea wetu mjumbe wa kamati kuu Suleiman Mathew, wakati amepeleka fomu siku moja kabla ya siku ya uteuzi, amepeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili zikakaguliwe kwa mujibu wa sheria, akakamatwa na TAKUKURU kwamba alienda kutoa rushwa.
Unaendaje kutoa rushwa kilaini namna hiyo? Mpaka leo ana kesi ya kwamba alienda kutoa rushwa, lakini wakati amekamatwa, amewekwa ndani, siku ya kurudisha fomu viongozi walikwenda pale TAKUKURU wakaomba, tunaomba fomu yake twende tukairudishe, nyie kesi endelee nayo. TAKUKURU wakakataa. Mimi nilikwenda mpaka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, makao makuu ya TAKUKURU, kuomba viongozi wetu wapewe fomu ya Mathew wairudishe, wenyewe waendelee na kesi yao ya rushwa na Mathew. Wakakataa. Jimbo likapita bila kupingwa. Majimbo mengi wagombea wetu wakaenguliwa, na mnajua wagombea wengi waliamua kwenda kupiga kambi tume Dodoma ili kupigania haki yao. Wachache wakarudishwa, lakini wengi wakaendelea kuwa wameenguliwa. Wagombea wa udiwani walioenguliwa ni zaidi ya 1000 wameenguliwa. Hiki kitu hakijawahi kutokea kwenye historia ya uchaguzi toka 95, uchaguzi wa Tanzania, toka vyama vingi vianze. Mnajua serikali za mitaa, mnajua vizuri, na leo mimi naongea kuhusu uchaguzi wa 2020. Kwa wagombea wakaenguliwa. Tulipokwenda kwenye uchaguzi, wagombea wetu, viongozi wetu wengi walikamatwa na polisi, wakabambikiwa kesi mbaya sana. Ukienda kama Tunduma, kuna viongozi wa chama wako ndani mpaka leo kwa kubambikiwa kesi za armed robbery, kesi za kutakatisha fedha chafu, kesi za uhujumu uchumi. Na baada ya kwenda mahakamani na polisi kuona kwamba hawawezi wakathibitisha armed robbery kwa sababu hakuna aliyeibiwa, wakafuta hiyo kesi ya armed robbery, wakabakia na kesi ya kutakatisha pesa chafu na kesi za uhujumu uchumi ambazo hazina dhamana. Tunapoongea hapa leo, tuna wanachama, viongozi na waliokuwa wagombea wa udiwani na ubunge zaidi ya 400 wako magerezani leo kwa sababu ya kesi za uchaguzi. Kwa sababu ya kesi za uchaguzi. Muhambwe kwenyewe ambako tunataka kwenda, aliyekuwa mgombea wetu Felix Mkosamali pamoja na viongozi wa chama walikuwa na kesi baada ya uchaguzi waliobambikiwa, wameishinda hiyo kesi juzi. Hayo ni mazingira. Tume ndo hiyo. Sasa tume hii ambayo nimesema iliengua watu wetu wakati wa kampeni, polisi wakakamata watu wetu wakabambikia kesi. Polisi ni wale wale, tume ni ile ile. Lakini mnakumbuka siku ya kupiga kura, mawakala wetu wengi walizuiwa kuingia kwenye vituo na baadaye wakaruhusiwa kuingia vituoni wakiwa wamechelewa sana, saa 4, saa 5, saa 6. Baada ya kuingia kwenye vituo, ilipofika saa 10 jioni wakaondolewa vituoni kwamba wao waliapa kuwa waangalizi wa kupiga kura na sio wa majumuisho au wa kuhesabu kura. Kwa hiyo wakaondolewa. Kwa kura zikahesabiwa kama zilihesabiwa bila kuwa na mawakala. Hakuna wakala aliyepewa fomu ya matokeo. Kwa tume iliamua inampa nani nini. Na nyinyi mnajua na Watanzania wanajua kwamba CCM ilishindwa katika majimbo zaidi ya 160. Na mnajua na Watanzania wanajua. Na bahati nzuri hata Rais Magufuli marehemu alikuwa anawaambia wabunge kwamba nyie wote hamkushinda. Nyie wote hamkushinda. Na kweli hawakushinda, ila wakatangazwa. Kwa mnajua. Sasa kama tume iliweza kutangaza watu ambao hawakushinda ikawafanya wabunge, tume hiyo muundo wake haujabadilika, tume hiyo watu hawajabadilika. Angalau hata kama muundo haujabadilika, angalau ungekuwa umebadilisha watu basi. Watu hawajabadilika, muundo haujabadilika, sheria hazijabadilika, kanuni hazijabadilika, ni zile zile. Unakwenda kwenye uchaguzi ukitegemea nini? Unakwenda kwenye uchaguzi unategemea nini? Ukienda kwenye uchaguzi huo unategemea damu ya watu wako, unategemea vifungo vya watu wako, unategemea kuibiwa tena matokeo kama ambavyo tumeibiwa. Sasa kwa nini uende ukapoteze muda, nguvu na rasilimali Katika matokeo ambayo unajua tume wanayo tayari. Tume wanayo tayari. Kwa sisi kwa busara kabisa tumejadiliana kwenye kamati kuu tukajiridhisha kwamba yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote. Yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote. Kwa maana hiyo tumesema hatushiriki uchaguzi huu. Majimbo ambayo watu walienguliwa bila sababu yoyote, unaweza ukayasema tu. Majimbo kama ya Mlimba Morogoro, majimbo kama ya Kilombero Morogoro, majimbo kama ya Morogoro Kusini Mashariki, majimbo kama ya Misungwi, majimbo kama ya Ludewa, majimbo kama ya Bahi Dodoma, majimbo kama ya Babati mjini, majimbo yote hayo watu wameenguliwa bila sababu, mengi tu, bila sababu yoyote. Majimbo kama ya Mafinga mjini, watu wameenguliwa bila sababu yoyote. Sasa tume ni hiyo hiyo, sheria ni hizo hizo, kanuni ni hizo hizo, polisi waliyebambikia watu wetu kesi ni wale wale. Unakwenda kwenye uchaguzi kufanya nini? Kwa hiyo tulitaka tuwaambie kwamba hatuendi kwenye uchaguzi. Hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu na nyie mnajua na Watanzania wanajua mazingira ya uchaguzi sio ya haki, mazingira ya uchaguzi sio sawa, uwanja wa kuchezea hauko sawa. Kwa hiyo tunadhani kuna kazi ya kufanya ili hatimaye tuweze kushiriki kwenye uchaguzi ambao utatupa haki. Mimi nadhani ni hayo tulitaka kuwaeleza na tuko tayari kufafanua.